Rekodi ya ulimwengu ya Guinness inaeleza kuwa watoto wengi waliozaliwa na mama mmoja inashikiliwa na Valentina Vasilev, mke wa mfanyabiashara mdogo Feodor Vasilev kutoka nchini Urusi, aliyezaa jumla ya watoto 69 katika maisha yake. Aliishi miaka 76 duniani. Alizaliwa mwaka 1725 na alifariki mwaka 1765. Alizaa watoto 69 katika nzao 27. Alizaa nzao 4, kila uzao mapacha 4, jumla watoto 16. Alizaa nzao 7, kila uzao mapacha 3, jumla watoto 21. Alizaa nzao 16, kila uzao mapacha 2, jumla watoto 32. Kwa nzao zote 27 alikuwa amezaa watoto 69. Kati ya hao 67 walinusurika utotoni na uzao mmoja wa mapacha wawili walifariki utotoni. Historia inasema Feodor Vasilev alikuwa mkulima huko Shuya nchini Urusi miaka 1700. Historia ya mkewe ambayo ilivutia na kuandikwa katika kitabu cha Guinness of World Records, Valentina anatambuliwa kama mama hodari zaidi baada ya kuzaa watoto 69. Ameweka rekodi ya ulimwengu ya kuwa na watoto wengi waliozaliwa na mama mmoja. Habari ya kwanza iliyochapishwa juu ya watoto wa Feodor Vasilev ilitolewa mwaka 1785 katika toleo la The Guinness Men's Magazine, na inasema kwamba habari hiyo ya kushangaza iliwavutia wengi, kwani ilitolewa kwa lugha ya Kiingereza baada ya mfanyabiashara kutoka St. Petersburg kuwasimulia jamaa zake ambao walikuwa wanaishi huko Uingereza, ambaye aliongezea kwamba mkulima alitakiwa kuletwa kwa ndege ili kuusimulia ulimwengu. Taarifa hiyo hiyo ilitolewa katika ufafanuzi zaidi mwaka 1788 na Ivan Niktek Boltin juu ya historia ya Urusi, na katika kitabu cha mwaka 1834 iliandikwa na Alexander Pavlovich Bashuski kutoka St. Petersburg Panorama. Baadaye vyanzo kadhaa vilivyochapisha habari hiyo viliibua mashaka juu ya ukweli wa madai ya taarifa hiyo. Kulingana na nakala ya 1933 ya Julia Bell huko Biometrica, kitabu cha mwaka 1790 cha BFJ Hellman Statistik Schedulung von Rubland kilitoa madai juu ya watoto wa Feodor, lakini kwa tahadhari. Bell pia anabainisha kuwa kesi hiyo iliripotiwa na The Lancet katika nakala ya mwaka 1878 kuhusu utafiti wa mapacha hao. Nakala ya Lancet inasema kwamba chuo cha sayansi cha Ufaransa kilijaribu kuthibitisha ukweli juu ya watoto wa Vasilev na kuwasiliana na mtaalamu ajulikanaye kwa jina la M. Kankov wa chuo cha Imperial kilichopo jiji la St. Petersburg kwa ushauri kuhusu njia wanazopaswa kufuata ili kujua ukweli. Lakini na yeye aliwaambia kwamba uchunguzi wote haukuwa na mafanikio, ila aliongeza kuwa wanafamilia hao bado walikuwa wakiishi Moscow na walikuwa wakilindwa na serikali. Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Bell anahitimisha kwa kusema kuwa suala la Vasilev lazima lichunguzwe kama kesi au tuhuma ili kujua ukweli. Vivyo hivyo, Marie Clay katika kitabu chake cha mwaka 1998 anabainisha kwa kuandika, kwa kusikitisha, ukwepaji huu wa uchunguzi sahihi unaonekana toka siku za nyuma. Linatakiwa kushughulikiwa kwa nafasi zetu za kupata ukweli wa ukweli wa suala hili la kushangaza. Mwisho wa kunukuu. Takwimu juu ya watoto wa Vasilev zimejumuishwa katika kitabu cha Guinness World of Records. Mimba 27 za Valentina hakika ni za ajabu, lakini imekuwa hadithi nzuri ya kupendeza. Mumewe Feodori alipata watoto wengine 18 zaidi kutoka kwa mkewe wa pili, ambaye alizaa nao nzao 6, kila uzao mapacha wawili, na nzao 2, kila uzao mapacha watatu, na kuifanya jumla ya watoto 18. Feodori alikuwa na jumla ya watoto 87 kutoka kwa wake zake wawili. Kati ya watoto wake 87 ni watoto 82 tu wanaosemekana kunusurika utotoni na watoto watano walifariki utotoni. Kwa bahati mbaya, hakuna picha zilizothibitishwa za familia ya Vasilev.
Picha zinazoonekana katika makala hii zilianza kusambazwa na wasimulizi wa hadithi hii ya kushangaza, lakini hakuna mtu aliyeweza kuthibitisha kuwa inawaonesha Feodori, Valentina na watoto wao. Badala yake hutumika kama mfano wa kuonyesha tu. Wanazuoni na waandishi wengi duniani wanasema hadithi hii ya kushangaza ni kama imeongezewa chumvi, ingawa kitakwimu inaweza kuwa sawa.